Sikiliza. Hicho ndio kitaka kiwe unachokitaka wewe kwangu hakiwezekani.
Kwa nini?
Wewe mimi ni dadangu. Kwa unataka tukafanye mapenzi chooni, si ndio?
Ndio.
Kwani una shida gani? Una matatizo gani? Eh?
Nipe ninachokitaka.
Sasa nakupaja kitu mimi ni ndugu yangu. Mama mmoja baba mmoja kweli? Unanikosea lakini bwana, unajua unanikosea. Sasa mbona nikunja hivyo? Sasa je, mahaba gani? Sasa mapenzi bwana lazimishwi. Mtu na dada yake tunafanyaje mapenzi sasa? Alafu unanivutia chooni huko. Maana yake nini?
Hivi, kwa nini unakuwa kama mtoto?
Sio mtoto, mimi na wewe hatuwezi kushiriki tendo hilo unalotaka. Sasa unaniomba nini katika hili?
Nakuomba.
Wewe unaweza?
Naweza ndio.
Mimi siwezi.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako nini sasa?
Naweza. Nipe ninachokitaka.
Unanikosea bwana. Yaani haiwezekani kufanya mimi mapenzi na wewe. Sisi ni ndugu kabisa.
Kwani unaogopa nini?
Na mimi naogopa bwana.
Siogopi chochote.
Unanikosea unajua, nakwambia kitu. Unanikosea sana. Unanipeleka chooni. Maana yake nini sasa? Hmm? Mimi sitaki, mimi naogopa bwana. Angalia watu wakija hapa watafikiria vipi lakini sio mimi najali nini?
Unajali nini?
Yaani vitu hivi hivi sio. Wewe mimi dada yangu kabisa, mama mmoja baba mmoja. Leo huyu unanivutia chooni bwana, kwenda tukafanya kitu gani sasa chooni? Kweli serious? Hmm? Mimi siwezi bwana. Sasa wewe nikupe nini, kitu gani unachokitaka wewe kwangu? Subiri basi. Sikiliza basi, nakuomba please, mimi siwezi. Sawa sawa, nakuelewa sasa. Eh, ni kwa ajili yako sawa, usijali. Subiri sasa, ngoja naomba nikwambie. Subiri basi. Kazi kubwa bwana, naona raha tu.